Sisi Azam FC tutakachokifanya, sisi Azam FC tutakachokifanya ni kuhakikisha kwamba jogging itakapoishia ndiko kispika kitakapoanzia.
Wewe na nani? Wewe na Zaka.
Kwa hiyo sisi tutawapa kituo cha kuanzia Buguruni pale Tazara Azam Flower, alafu tutakwenda kumalizia Chamazi kwenye ule uwanja mzuri. Pale ndio itakuwa eneo la mwisho. Baada ya hapo tutaanzia gari, tutazunguka na kispika, jioni mkichoka tutafuturu pale.
Hii ndio jambo pekee la kizalendo, ndugu zangu. Hapa ndio kwa mahala pekee ambapo tunaweza tukakaa tukazungumza lugha moja. Tukirudi kwenye nchi zetu, kila mtu anakuwa na mitazamo yake, lakini hapa watu wote lugha yetu ni moja, ni Tanzania kwanza, Tanzania tu AFCON. Asante sana.
Ni ukweli. Huyu bwana ndo alitutangulia wote, ni brother. Alichagua tu timu ya kwenda kuisemea potelea mbali hivyo hivyo. Umekonda. Lakini pia ndugu yangu Ali, ni watu ambao tunazungumza vizuri. Nafikiri wote tunafahamu kwamba kwanza kuna hisia tamu sana inapokuwa inapigwa, unapopigwa wimbo wa taifa. Nyakati zote ambazo unasikia wimbo wa taifa kuna hisia fulani, wakati mwingine unatamani kububujikwa machozi. Na hiki mnachokiona hapa mbele nafikiri kiwe mfano. Hii ni kwa wachezaji, mashabiki, lakini pia na wanahabari ambao wamejitokeza hapa leo kwamba nje ya mpira wa miguu sisi ni familia tofauti, sisi ni Watanzania na tuko hapa kwa ajili ya taifa letu. Na sio kwamba ni sisi tu ambao tumekuja hapa, bali hata kwenye magrupu ya maafisa habari wote wanajua kwamba hili linafanyika. Bahati mbaya wenzetu kidogo wengine wako mbali kidogo nje ya mji na nini. Kwa hiyo tumekuja kama wawakilishi kwa ajili ya nchi yetu. Tulikuwepo, nilibahatika kuwepo kuwa sehemu ya watu wachache ambao walishuhudia historia ikitengenezwa baada ya miaka 39 uwanja wa Benjamin Mkapa. Na kukumbusha tu Ahmed, sio kwamba tulichukua tu alama tatu kwa Uganda alafu tukachukua moja kwao. Hapa kwa Mkapa na Mbungi ilipigwa. Kwa hiyo karibuni ligi yetu imekuwa ikizungumzwa kwa ukubwa nje ya Tanzania. Nafikiri ni kwenye nafasi ya 5 kama niko sawa. Maana yake ni kwamba wachezaji hao hao ambao wanacheza ligi yetu wazawa ndio ambao wamekwenda kwenye timu yetu ya taifa kwa ajili ya kwenda kutuwakilisha. Kwa hiyo shime kwa Watanzania, tujitokeze wengi uwanjani kwenye mchezo ambao utapigwa hapa nyumbani kwa Mkapa siku ya Jumanne. Lakini pia tuwaweke kwenye maombi wachezaji wetu, benchi la ufundi na wawakilishi wa nchi ambao wako kule Misri. Bahati nzuri ni kwamba tuko kwenye neutral ground. Hawana mashabiki, lakini sisi tunao, ndimbo watu wengi wameenda bila shaka. Maana yake tutaitumia nafasi hiyo vizuri. Tukija hapa tutapiga funga kazi vile ambavyo tumekuwa tukijitokeza kwenye mechi za Yanga ambazo nimebahatika kwenda kuona, mechi za Simba na mechi zingine za ligi kuu. Tunategemea kuwaona idadi hiyo hiyo ya mashabiki wakiwa wanajitokeza kwenye huo mchezo kwa ajili ya maslahi mapana ya timu. Siku hiyo tunakula uzi mpya ule wa 45,000 blue au njano. Alafu blue au njano.
Ama nyeupe.
Nyeupe hatuna. Tutavaa blue ama njano, tutajitokeza kwa wingi, tutakwenda kuishangilia timu ya taifa. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atutangulie na sisi wanahabari tukaandikane vizuri kwa ajili ya timu yetu. Wachezaji wakisoma, hiyo ni sehemu ya kuwa boost, hiyo ni sehemu ya kuona kwamba tuna matarajio na matumaini makubwa kiasi gani na wao, ili wakati mwingine tukishuka hii njia ya Jangwani hapa yalipobandikwa mabango madogo madogo ya achievement ya rais wetu wa nchi, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, nimeona leo pameandikwa madarasa 23,000, mikopo kwa ngazi ya vyeti sijui na diploma, boom imeongezwa. Sasa tukutane na kibango kingine kikubwa mbele kwamba alisaidia na alikuwa yeye madarakani wakati timu yetu ikicheza tena AFCON kwa miaka hivi karibuni. Kwa hiyo vinginevyo mimi nawashukuru sana, tunaomba tujitokeze kwa wingi na tuendelee kufurahia wakati wetu. Tuna uhakika kwamba kwa aina ya wachezaji ambao tuko nao, Uganda tutawapa wakati mgumu na Tanzania inakwenda kucheza AFCON. Asante sana. Ndipo na Azam FC kidedea watavaa jezi za Stars, tutakuja kama Watanzania kuiunga mkono timu ya taifa.